Aliyeanza hii huduma ni mwema, sababu bado ameishikilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na bado anazidi kuendelea pamoja na sisi. Tunafaa kumshukuru na kumpigia makofi. Hebu tumpigie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni huduma kuanzia huo muda wote mrefu hivyo, ama mimi kutoka Mungu aniite niko na miaka mingi wewe, niko na miaka kadhaa. Haiwezi rudi. Ni miaka 10 and above. Bwana asifiwe. Kutoka wakati aliniita na akaweza kunijulisha niko na huduma ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Na leo kuna kitu ningetaka kuwaambia kama watu wa Mungu. Hivyo tumeambiwa na pastor. Mungu anapokuita ama anapokupa kipawa ama akupe kazi yake iwe ndani yako. Ujue ya kwamba ni shukrani unafaa kuwa nayo nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kukaa ukimwambia Mungu ni asanti.
Yes.
Ni wengi walikuweko wakati wa kina Samueli, lakini Mungu akaona Samueli. Ni wengi walikuweko wakati wa kina Yeremia, wakati wa kina Elisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini akaona ni vyema ainue hao watu na njia hizo za unabii, za utumishi, mambo kama hayo. Hivyo wakati wote uko katika hii dunia tuko, uko na kipawa, uko na kazi ya Mungu ndani yako. Venye watu hufurahia wakienda kazi kwa serikali. Ni wanafanyika wale ambao ni walimu, madaktari, wote ambao wanafanyia serikali kazi na njia moja ama nyingine. Venye hufurahia wakienda sababu wako na mshahara. Hivyo ndivyo tunafaa watu wa Mungu kufurahia, sababu Mungu wetu hata kama halipagi na zile njia tunaweza fikiria, hutulipa. Na Mungu hulipa. Sasa kabisa, God normally pay. Mimi nimeishi kwa wokovu nikionekana kama nini mjinga. Mimi nionekana kama wewe mjinga hivi. Yaani unaishi kwa wokovu lakini watu wakikuangalia mpaka wenye wamekaribia na wanaona mtu mjinga na mtu alipotea, yaani na mtu hajielewi na mtu hajulikani kesho yake itatokea itakuwa namna gani. Mimi kutoka niokoke sio watu wengi wameichukulia hii mambo. Mimi naongeaga pastor ni kama kuna mahali naweza peleka mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu ni kujua tu Pastor Njoroge alifanyika pastor, nani alimfanya pastor? Hiyo yote watu okay, kwetu nyumbani ama katika vile tunajua katika ulimwengu tuko, ndio mtu afanyike pastor. Masiku ya zamani ama masiku imeendaenda, kulikuwa na mambo pastor lazima asomee, ama mchungaji unasikia amesomea hii mambo muda mrefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa kusikika ati mtu ni mchungaji, inakuwa wakati mwingine ni maswali mingi, lakini Roho Mtakatifu alipokuja hii mambo yote akaifanya rahisi. Mtu anapookoka kama alivyo, akiwa pastor, akiwa mnabii, akiwa apostle, akiwa mwingine mwalimu, akiwa mnabii, mambo yote anafanyika tu sababu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nafurahia Mungu sababu mimi tukivuka last year, tukivuka mwaka last year ndio tuingie mwaka. Mimi kuna kitu Mungu alinifurahishia. Na akaniambia, akatuambia ametembea ndani yetu miaka 3 na kuna ndani ya watu walikosa matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ni Luke 13:6. Na nikakwambia kama mti hauwezi zaa na hauwezi zaa na hauwezi zaa, hauna kitu kingine, ni ukatwa unakatangwa. Mti ukikubali kuzaa na uzae kabisa, mwenye mti lazima upalilie na azidi kuutilia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kitabu ya Deuteronomy 28, nao wale ambao wameisikia Mungu kwa bidii bila kuchoka, bila kurudi nyuma, nikakwambia watainuliwa kuliko mataifa mengine yote duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka niwaambie hivi mkiwa watu wa Mungu, kuhudumiwa ni kuzuri. Mimi nimehudumu wengi, nitahudumu wengi zaidi na nizidi kuendelea. Lazima nisaidiane na wengi. Vipawa tulipewa tusaidiane nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni Mungu anasema hivyo, vipawa tusaidiane sisi wenyewe nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapojua hivyo, tunafaa kujipeana zaidi. Haleluya.
Amen.
Hii kazi hata watume wa Yesu wale wanafunzi, kuna mahali walifika ndio waachiliwe Roho Mtakatifu. Kuna mahali walifika akauliza Yesu maswali mingi, ati huu wakati tutapokea Roho ndio tutapokea ufalme, ndio tutapokea ile mambo yetu ambayo tumeiambiwa ama tunatakaga. Ufalme wa duniani walikuwa na mambo ya ufalme ni kusema walikuwa wanadhani wakipokea Roho ndio watakuwa na mambo yenye unaonaga na watu wa mataifa. Ni mazuri tu, magari, mashamba, mambo kama hayo. Lakini wakaambiwa sio wakati wenu kuzunguka na majira yangu ama njia zangu kama Mungu za kufanya kazi. Wakaambiwa Roho Mtakatifu akishakuja juu yenu mtapata nguvu. Hizo ni ya sawa nikabeza. Mtapata nguvu. Pastor, waliambiwa hivi, Roho Mtakatifu akija juu yenu, waliambiwa akija juu yao. Na sasa ndio hiyo Roho Mtakatifu ako juu yetu. Wakaambiwa mtapata nguvu ya kuenda Yerusalemu, Judea, Samaria kote na Samaria, yaani na mpaka ulimwengu wa mwisho wa ulimwengu huu. Yaani mtahubiri dunia mzima. Sasa imagine Yesu amewaambia mtaenda kutoka Yerusalemu na huko kote, na amewapa roho, hajawapa pesa, hajawapa gari, hajawapa ploti ya kanisa hiyo yao. Aliwacha kama amewaambia mkishapokea roho. Na mimi nimekuwa na watu wananifurahisha hii church sababu watu wengine wako ndani ya roho lakini wako na uoga. Angalia uoga tu. Unasikia mtu ndani yake ako ndani ya roho lakini ako na uoga. Mimi kuna kitu najuaga. The moment I have the Holy Spirit, I have everything. Ni sababu unakujaga watu unakutaga watu wanakuja hapa huduma. Wengine wanakuja hii church na jezi zenye wanakuja nazo ni mzuri tu. Mtu anakuja kuuliza kazi yangu Mungu nini inaisumbua? Haya, boma yangu nini shida? Aha, nini shida? Nini shida? Ako na mashida kama saba. Unakuta hata aopewe namna gani, mchungaji kama mimi siwezi sababisha Mungu kuja kwa ile mambo yote mara moja. Ni Mungu na mipango yake kujua huyu mtu namjua hivi. Na Deuteronomy 7:22 inasema hata hawezi ondoa mataifa mbele ya mtu mara moja. Anakujaga pole pole. Sasa zile inakuwaga hapa. Mimi ni Reverend Njoroge. Mimi sijakosea Mungu mahali. Nampenda kabisa. Hata tunapendana, ni rafiki yangu kabisa. Na mimi kuna watu wanakujaga hapa, wanakuta kuna mambo bado nangojea Mungu ndani yake. Angalia. Na hata kama ninamngojea na ni lazima zidi kumngojea, bado ni rafiki yangu ndio nimekwambia, na tunapendana na hajai nionyesha kushindwa kwangu katika hii maisha. Kwa hiyo mimi kuna mambo bado kama Reverend Njoroge ninahitaji na sina hiyo mambo, hata nimeyapatia mengine, mengine nimeyapatia, mengine nimetolea masadaka manono kwa Mungu ndio itimie. Na ule wakati nilikuwa nadhani hiyo mambo itatimia, ikutimia ingine. Na si ati Mungu amelala, kila maono na wakati wa Bwana Yesu asifiwe. Shida sasa inakuwaga hivi hapa kwa Wakristiano wengi. Wanapokuja huduma mara moja mbili, kama hakutimii hapa venye wanataka. Unajua watu wanakujaga na venye wanataka wao. Wakiingia ule mlango, nimesikia Emmanuel kuna kuwaga na huduma, nimeenda huko nione venye Mungu huko atanitendea. Kama hata harakisha nitaenda kuingia. This is why mnaona ulimwenguni wa roho msururo ni mwingi. Mtu wako Emmanuel wiki mbili, wiki tatu hoya, we ndio huyo. Na finally hawa watu huzunguka makanisa wanakuwaga na hatari moja mbele yao. Hawa watu huzunguka makanisa wanazungukaga. Ujue hawa watu wote wenye huzunguka, mtu mwenye hana specific. Okay, mtu mwenye hana kanisa yake yenye anaendaga ameji connect nayo. Yesu akija wote ni wa jehanamu. Sababu utazurura lini na uzae? We ũngĩorora thaa cigana na ũciare? Na mũtumia akwĩre ũciara akindagĩria mũciĩ agatinda hau aroretwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nginya Gĩkũyũ kĩu mbere ndaiguaga mũtumia agĩa kana, kana nĩ kana agĩire, igua mami atwĩra nyina ng'ania nĩ ararwarire hwaĩ, kũrwara. Rĩu ũkarigwo, hĩ, ĩkakĩrwarĩte atĩa? Ũcio ũthikĩrie kwĩna kana kararĩra mũciĩ ũcio. Nataka kusema namna gani? Pastor hapa na mshike na muelewe. Sasa katika pesa. Sikiliza ni hii kabisa sababu unafaa kusikiliza hii maneno. The moment uko ndani ya roho, angalia, Mungu akulelea kwambie fanya hivi. Fanya bila kuangalia nyuma. Namba 2, usiogope. Ufanye venye nataka ufanye na usiogope. Namba 2, usikubali mafikira yako ikuulize utalipwa lini ama hii kazi utalipwa aje. Kama uko katika ulimwengu wa kweli na roho na unafanya kazi ya Mungu venye iko, sio nyakati zao kuzunguka gari itatoka wapi, saba itatoka wapi, nitanona lini. Mimi nilitabiriwa kunona muda mrefu, kunona, kunona, kunona. Kuna wakati niliambiwa nitanona. Pastor, sijaambiwa mara 10. Nilikuwa nimeambiwa mara 10. Kumbe Mungu hata ile kazi nilikuwa chini yake wakati huo aliona siwezi nonea pale. Kwa hivyo alidirisha muda. Imagine na hapo nitanona nikiwa pastor, nikafika senior, nikafika reverend na nikamwagiliwa mafuta baya nikingojea tu nikamwagiliwa mafuta baya ya bishop, nikakuja kuikataa. Nilikuwa nimemwagiliwa mafuta ya bishop, nikakuja kuikataa. Hapo mimi sikuwa nimefika hiyo level mimi.
Mimi nikiwa reverend nasikia sasa niko sawa. Na wakati wa kunona nilisikia na hapa kwa uwanja. Kuna wakati nilienda fasting na hapa kwa uwanja na hapa tu, na hapa tu. Na hapa ni mazuri hata wale wanaendaka ninapitia na hapo. Hapa tu. Ni kuna wakati nilienda hapo nikakuta tumbo yangu sijui ni nini na nasikia mimi mwili wangu kuna venye unabadilika. Ai, kuna venye unabadilika. Huu mwili wangu unaniona leo sio mwili ati wa kujitahidi. Ati venye mtu anaambia kwa sijui kurefuka ni kwa Mungu na kufupika, lakini kwingine ujitafutie. Sijui watu wanasemaga kurefuka ni kwa Mungu, si kufupika. Ati kunaona na kuona ngoja nikwambie. Hakuna mahali nilijitahidi kukula sijui nini ama nini ndio nipate mwili. Unajua naye mtumishi kama mimi ndio Mungu afanye ni okay, ndio Mungu akitaka uende mbali kama mtumishi, akukose vita nyingi lazima akupe kamwili kakuheshimu. Yaani inaitwa body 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 mwili. Sasa wakati basi utakuta ukinaona naona tu pole pole. Ndio unaona, lakini wakati wa Mungu hapo hujafika watu wanaona kama angalia wanazidi kuulizana ukienda kwa njia pengine mnapelekana kutoka church ama mnakuja church ama mahali kuna yeye anakujaga nyuma ya mtu akiulizana na inaangalia kona thina ukata umukanaga naona hau andũ maragia kai pa kwani Pastor Felista anakimbia kwa Reverend Njoroge. Yaani matusi wa mingi, matusi, angalia maongeo inakaa matusi. Ukisikia utaanza kusema watu wanakutusi tusi. Lakini wakutusi. Unajua kama huna Samueli lazima Penina afanye kazi ya ndio ujue huna Samueli. Lazima utusiwe, lazima udharauliwe. I want to say this. Ukiwa na huduma ndani yako. Hizi huduma unaona kanisa kama hizi. Hizi ni utegemee Mungu 100%. Na uende kama mtu hajui kwenye anaenda. Akikwambia tuende huku enda. Akikwambia tuende na huku, si alisema ende, okay, mwanzie Yerusalemu, alafu mtoke. Mwelekee Samaria, Selisa, hivyo mpaka wakati mtamaliza dunia. Sasa kwenda huko watu wanaambiwa kwa wewe ndio kunaletea shida. Na ndio sababu unaonaga nao watu wengi hata kama ni Wakristiano wako ndani ya roho, wako ndani ya roho na mdomo tu na wakisema. Ni vizuri kusema niko ndani ya roho, nasoma kanisa Emmanuel, but mnakuta watu wengi ile njia wanafaa kupitia ndio siku moja after many years. Mimi nimekwambia niliokoka tuonae, nikapitia kote nilipitia ministry, nimekuja kuaminiwa 2020 na huko ministry yenye watu siku hizi, wewe tukiwa na watu church, mtu anaweza okoka hapa hisi yako na mafuta na ako na miezi na asikie ni kama anataka kuweka church. Na nikamtu kamoja tu aliambiwa na referee kama mimi akemee kakaanguka. Ni mimi nimemwambia kemea. Huyo mtu hata ukimwona hajamalizana na dhambi zake. Unajua kuokoka sio kusema mtu amemalizana na dhambi. Kumalizana na dhambi ni safari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka muelewe hivi, mkiwa watumishi wa Mungu, mkiwa watu wa Jehova, Kenya yetu mahali popote imefika, tuelewe ya kwamba hii ni safari tunaendaga. Na waamua hapo safari ndo andũ mahĩngĩcagwo nĩ arĩa angĩ. Unajua kuna mtu wako kuna roho inajuaga kafesa ama pasa ama nani, destiny yake iko na Njoroge. Na Njoroge husikia Mungu hivyo, hakuna wakati atafanya mambo na mwili. Na mwili. Roho mbaya kazi yake ni kuja kuambia mtu church kama hii, umedileishwa. Kuna mahali unaenda hapo. Wewe peleka tu sadaka hapo basi tuparepe tu kule na bibi yake na watoto. Mtu ndio anaambiago. Kama hujajisikia na uombaji na hata fasting uendaji, utaanza kuconcentrate na watu. Na mimi ukiondolewa mikononi mwangu na watu huondolewa na mwili, lakini rohoni bado tuko pamoja na watu. Yaani ndio sababu unasikia Mungu akisema watu wameenda atarudi. Kwa nini anasema hivyo? Spiritually they belong to Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukuwa mtumishi wa Mungu na ukuwa mtu wa Jehova mwema, kwenye ni kwa kuvumilia vumilia. Angalia, kipawa ikifunguka hapa, ikifunguka hapa, haifungukangi ya biashara. Hapana, haifungukangi ya mtu kuonyesha akona. Mimi hata nikitembea kwa njia sawa kabisa, unaweza dhani niko na kitu ndani, nikikutana naye mtu, tukutane tu na mtu Kizito Githurai, alafu anikute hapa, yeye sidhani ni mimi. Hata wengine na wafunguliaga mitandao wanakuta nikiwa na ile nguo kubwa, anasema huyu ni Njoroge kweli? Mwimbaji aliimba akasema na Kikuyu, marĩ rũgendo-inĩ matiamumenyaga no marĩa mũgate. Walipokula mkate wakafunguka Lakini wakiwa njiani wanaona tu kwa mzee wa kawaida. Wanaona tu. Lakini walipokula kwanza, kumbe tuko na nani? Spiritually kunaendaga hivyo. Wakati spiritually utasikia watu wakikwambia na wewe utaenda mbali, wewe ni wa Mungu, hata tunaweza support wewe tufungue kanisa, mafuta hiyo ni mingi, uliniombea juzi nikabarikiwa, huyo reverend hiyo mafuta haifai ku hapo hapo unafaa kuwa hapa Thursday. Hakuna kitu mtu anafanya kwa nyumba kikubwa, anakosa kuja. Ni kawaida reverend. Myself I angalia mimi Mungu wa mtu hakuniita. Unajua sasa watu kuingia mle, watu wanaingia na ule mlango, wananikuta hapa. Wewe kikuuliza nilitoka wapi, hakuna mtu anajua hapa. Stori zangu ndio tu anajua nimeikuwa hoya, nimeikuwa hoya, nimeikuwa hoya. Beyond there, Mungu mambo yake imeweka penye inafaa kuwa. Ni mtu akuje anyenyekee, atulie, atii Mungu, asaidie na amove in life. Angalia, mimi kuna watu, na nikasema hivyo Tuesday, kuna watu nimeikuwa nao katika hali ya wokovu miaka mingi, lakini kona wao wamekuja juzi na wamewapita venye hujaiona. Wamekuja tu juzi, wakakuja wakaconcentrate na madhabahu. Wakuambiwa fanya hivi wanafanya. Fanya hivi wanafanya. Mwingine naye mwenye alizoea madhabahu ako hapa akigojea mambo ujifanye. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unakuta mtu mwingine ana delay kufanya hivyo. The moment mtu ana delay kufanya ile mambo anaambiwa na madhabahu, na ile mambo tunasemaga mara nyingi katika madhabahu hizi, tunahakikishaga ya kwamba hatuombesi watu sana. Bwana asifiwe. Tunahakikishaga ya kwamba hii mambo, na tunaombaga sana ndio mambo yote itokane na Mungu. Bwana asifiwe. Babu mchungaji kuongea mambo mengine itokane na Mungu. Ndio sababu tunaendaga kutubu sana. Kutubu mara nyingi. Haleluya. So wakati wote tunakuja huduma, watu wengine hata wamekuja huduma hapa na kutaka wako na huduma ndani yao, lakini wanataka kuishi kuhudumia. Angalia. Yaani mtu anataka kuishi kuhudumiwa na yeye hajui ndani yake kuna kazi ya haja. Si hapo mnaelewa watu wa Mungu? Kwa hivyo tunafaa kujua kitu moja kama watu wa Mungu, ya kwamba tulipoitwa tuliitwa tufanye kazi hii na uaminifu na unyenyekevu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapojua hivyo tutaenda vizuri. Pigia watu wameingia makofi mazuri na mema. Wapige makofi mazuri na mema.